Swali kubwa ambalo nahitaji kukuuliza kabla ya kuanza kipindi chetu siku ya leo. Je, hivi ulishawahi kuisikia nchi ya ahadi? Kwa lugha ya kigeni wanaita Promised Land. Mafundisho yetu yatajikita zaidi kwenye kuliangalia bara la Afrika na watu waishio ndani ya bara hilo. Leo hii pia tunakwenda kuzungumza nanyi ndugu zetu wa ukanda wa Afrika ya Mashariki na Kati na eneo lote linalozungumza lugha ya Kiswahili. Sisi TanAfrica tunaadhimia kabisa kukichukua kitabu cha Biblia si kama kitabu cha dini, bali ni kitabu kilichobeba historia ya mtu mweusi ambacho ndani yake kilifichwa kwenye swala linaloitwa udini. Ambatana nasi ili uweze kujua sababu ya sisi kuyasema haya, huenda yakakusaidia na wewe. Afrika ni zaidi ya tunavyoitazama. Somo letu la siku ya leo tunakwenda kuangazia uumbaji wa mwanadamu. Fungua kitabu chako cha historia ya mtu mweusi kinachoitwa Biblia katika kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya kwanza na usome msitari wa 26. Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Eneo kubwa la kwanza tunaona mwanadamu ametengenezwa kwa mfano wa Mungu na malaika, na ndiyo neno linalosema tumfanye mtu kwa mfano wetu linapotimilika. Eneo la pili tuangazie kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na msitari wa 7, na hapa tutaangazia zile nyenzo ambazo Mungu amezitumia ili kumtengeneza mwanadamu. Basi Mwenyezi Mungu akamfanya mwanamume kwa mavumbi ya udongo, akampulizia puani pumzi ya uhai, na huyo mwanamume akawa kiumbe hai. Kumbe nyenzo muhimu Mungu aliyoitumia kumuumba mwanadamu ni udongo pamoja na kumpulizia pumzi ya uhai. Ndugu zangu tunaofuatilia makala haya, hapo ulipo kama kuna udongo, hebu jaribu kuangalia rangi ya udongo ambayo unaiona kwenye udongo ambao wewe uliopo sasa hivi, ambapo kihalali ndio chimbuko la mwanadamu. Moja ya sehemu kubwa inayozungumzwa na wengi na wengine wakitamani kuwa na shauku kubwa ya kufahamu rangi halisi ya mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ilikuwa ni rangi gani? Basi nami ngoja nikupeleke huko. Akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hebu hawa ni wakina nani? Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 7 na mstari wa 11. Inasema, wazee na wenye uhai wanne walikuwa pale, malaika wote walikuwa wamesimama kuwazunguka na kukizunguka kiti cha enzi. Malaika wakainamisha nyuso zao, wakasujudu mpaka chini mbele ya kiti cha enzi, wakamwabudu Mungu. Mstari wa 12 unasema, walisema amina, sifa, utukufu, hekima, shukrani, heshima, nguvu na uweza ni vyako Mungu wetu milele na milele. Amina. Kwa mujibu wa kitabu cha historia ya Mwafrika, kuumbwa kwa binadamu kulitokana na sura na mfano wa hawa wazee wanne, Mungu mwenyewe pamoja na malaika. Na hii ni kutokana na uthibitisho kwenye kitabu cha Ufunuo 7:11 na 12, ambapo ndio pale ukirudi katika kitabu kile cha Mwanzo 1 na mstari wa 26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kumbuka, hakusema tumfanye mtu kwa mfano wangu, hapana, ila tumfanye mtu kwa mfano wetu. Naam, najua unayo shauku kubwa sana ya kufahamu mambo mengi, lakini nataka nikuulize, unafahamu hawa wazee wanne na Mungu mwenyewe pamoja na malaika wako na rangi zao? Je, uko tayari kuzifahamu? Nikusihi ndugu yangu, Fuatilia sehemu ya pili ya kipindi hiki hapa hapa TanAfrica TV.